Blaza, naona leo shemeji ametusurprise.
Naam. Ndio.
Sasa kwa nini usimuoe?
Kila kitu hakitaki haraka.
Unajua umri unaenda bro. Umeelewa eh? Umri unaenda afu mtoto tumesubiri sana.
Kwanza mimi mwenyewe nafurahi kunivumilia, najua ananipenda.
Haya sawa, lakini ngoja ngoja umiza matumbo.
Karibu shemeji.
Asante. Umeamua uchemshe na maji.
Karibu chakula. Baby, mimi naondoka.
Mbona uli?
Naenda kusuka. Si unajua tena nywele jamani mwenzio.
Usitukodolee vimacho mdogo wangu.
Ah, sawa bana, mimi niko zangu huku nakula bana.
Lakini Simba unarudi saa ngapi?
Kwenye saa 10 hivi.
Saa 10. Usichelewe.
Sawa.
Usipokuwepo unajua naumia sana.
Sawa, sijali.
Jitahidi.
Sawa.
Unajua brother,
Ndio.
huyu mwanamke huyu, hebu kuwa naye serious. Sawa?
Ndio.
Usipokuwa naye serious, mwanamke ni mzuri, atakupola.
Kwa lazima nimuoe mdogo wangu, au sio?
Ah, umri unaenda.
Huyo ni wa kwangu huyo. Hakuna wa kupinga wala kuvuruga.
Sasa brother, kule swala langu mimi vipi? Swala langu mimi vipi unalichukuliaje?
Lipi mdogo wangu?
Kuna siri gani wewe na baba?
Hakuna siri yote ile.
Brother, mbona tumeanza vizuri unataka kuharibu tena?
Hamna.
Wewe mauzauza nao kwambia kila day hapa wewe unachukulia simu.
Hakuna ukweli wote ule.
Kwa hiyo umegoma kuniambia.
Hakuna kitu. Nikwambie nini sasa?
Hivi utaendelea kunificha mpaka lini?
Nimeshasema hakuna kitu chochote kile.
Okay, poa. Si hakuna chochote? Poa.
Kwa hiyo umeacha kula?
Hakula mwenyewe. Wewe nani umeingiaje humu ndani? Haipasi kujua mimi ni nani. Ila ukweli anaojua kaka yako na baba yako. Una maana gani? Muulize kaka yako, anajua ukweli wote. Kaka?
Yeye ana majibu, muulize. Baba yake alifanya nini kabla hajapata utajiri huu? Yeye ndo ana majibu. Mbona baba marehemu? Na kwa nini tunafanana? Shikamoo kaka.
Marahaba.
Kaka,
Naam.
nataka uniambie ukweli. Hivi kuna siri gani ambayo unanificha kati ya wewe na marehemu baba?
Hakuna siri yoyote.
Hivi utaendelea kunificha mpaka lini? Maana kila nikikuuliza unijibu vile inavyotakiwa. Utaendelea kunificha mpaka lini? Au usikie nimekufa labda ndo tuongee ukweli?
Nimeshasema hakuna ukweli wote.
Wow. Labda nataka kusema hivi. Kuna siri gani kati ya wewe, marehemu baba na mdogo wangu Junior?
Junior?
Nilijua utashtuka.
Nani aliyekuambia habari za Junior?
Na mimi nataka kujua ukweli. Kuna siri gani kati ya wewe na marehemu baba?
Unataka kujua?
Ya, nataka kujua.
Twende.
Sasa huko ndo kuna ukweli.
Twende. So nataka kujua ukweli. Hili kaburi la nani?
La baba.
Huyu ndio chanzo cha matatizo yote unayoyaona.
Kivipi?
Mdogo wetu wa mwisho aliuliwa na baba kwa tamaa zake za mali. Mambo yote alaumiwe huyu, sio mimi.
Mbona sielewi? Kaka. Kwani uliamua kumuua mdogo wangu kwa ajili ya mali baba? Why? Kwani leo unapata matatizo hayo yote kwa ajili yako wewe mwenyewe baba? Baba. Sasa kwa nini? Kwa nini ulimuua mdogo wangu Junior? Kwa nini ulimuua? Tazama matatizo yanayonikumba sasa hivi. Chanzo ni wewe.
Odi.
Karibu sana Bwana Cloud.
Ah, asante za hapa kwema.
Za hapa ni nzuri kidogo, ila sio sana.
Nakuona umepoa.
Ndugu yangu, bora hata umekuja kwa sababu changamoto na changamoto kubwa sana.
Sijakuzoea hivyo.
Ni kweli. Sina furaha. Japokuwa kuna kila kitu ndani nyumbani, lakini sina furaha.
Mwenyewe nashangaa una kila kitu.
Najua ni siri ya familia, lakini kwa kuwa ni rafiki yangu nitakwambia ukweli. Baba Baba yangu si unamfahamu, tulimzika sasa hivi tu.
Ndio.
Kumbe nyuma hizi mali alimuua mdogo wangu ili apate hizi mali. Najua ni ngumu kunielewa, ila kaka yangu ndo alikuwa anajua ukweli wote.
Pole sana rafiki yangu.
Sasa humu ndani timbwili kila kukicha, vikolombwezo kila kukicha, na wamesema mimi ndio nafuata kufa. Sielewi mimi hatima yangu itafika wapi.
Kwani wewe umechukua jukumu gani?
Nitachukua nini? Sijui chochote, nitafanya nini?
Mimi cha kukushauri rafiki yangu, wewe si unasali wewe?
Ni kweli tunasali, lakini kuna mingine haya ni siri za familia, unamweleza nani?
Cha kukushauri rafiki yangu, wewe ungeenda kanisani ongee na pasta wako.
Cloud, pastor.
Ndio.
Sitakuwa nimeenda kuvua nguo familia yangu kule, kumweleza ukweli wa familia.
Wewe usiogope hilo, sababu wewe una matatizo, pasta wako anaweza kukusaidia.
Basi sawa, ila sitaweza kumwambia yeye, nitamwambia hata wale wana kikundi cha maombi wale.
Hata wao unaweza kuwaambia, wanaweza kukusaidia rafiki yangu.
Ya, na sisi ndo nitaongea nao.
Ikishindikana utaniambia tujue cha kufanya, tufanyaje upande wa pili.
Ndio hivyo rafiki yangu, nashukuru pia kwa kupa kampani. Najua asubuhi ya leo ndio hivyo. Unaweza kusema niko kimya nini, ila ndio hivyo.
Mimi mwenyewe nimetoka nyumbani, nimeamua nikupitie hapa, mimi ndo naenda job.
Sawa, haina shida bwana Cloud. Ukuta tumekunywa chai bana.
Hamna, shemeji yako ameniandalia, niko full sasa hivi.
Mlioona nyinyi da.
Mwenyewe mambo ya kisha unaoa tu.
Wanawake hao.
Wewe unaogopa utaoa tu.
Hapo haina shida. Ikifika basi hatukatai.
Mimi nitakupitia siku nyingine niangalie mambo unavyoendelea ukienda kuongea na pasta wako.
Okay, sawa, haina shida. Karibu sana.
Haya, poa.
Unajua mtumishi, nilikuwa naomba dakika 20, nikijitahidi sana nusu saa, lakini kwa sasa naenda mpaka masaa 2.
Ndio. Ah, hongera sana kaka, umejitahidi sana. Yesu alipokuwa yuko na wanafunzi wake pale Getsemani, akawaambia kwamba mmeshindwa kuomba nami hata lisaa moja. Wewe umefika kiwango cha masaa 2. Aisee, umepata neema kubwa sana. Watakatifu wa sasa hivi kuomba masaa 2 ni kazi, ni kazi kubwa sana. Anaomba dakika chache, anapumzika. Wakati huo shetani yuko kazini, anatafuta ni yupi ammeze, lakini umefika masaa 2. Hongera sana kaka, kanisa la sasa linawataka watu kama nyinyi. Nikupongeze sana katika hilo. Hongera sana.
Kufu mwendee Kristo. Kwa kweli nakushukuru sana pia kwa msaada wako, maana ulinibeba sana mpaka nimefika hatua hii.
Hongera sana kaka. Mungu ashukuriwe.
Odi.
Peter.
Karibu. Pita, mlango uko wazi. Karibu sana mtumishi.
Asante sana. Bali hapa nyumbani.
Hapa ni kwema tu. Karibu sana.
Nilikuja mchana lakini sikubahatika kuwakuta, lakini namshukuru Mungu kwa kuwa nimewakuta sasa hivi.
Oh, karibu sana.
Ndio. Unajua kuna jambo ambalo natamaniki sana kuambia pale kanisani, lakini huwa linaniwia ugumu sana.
Okay.
Na nimeona hata aibu kwenda kumwambia mzee wetu ambaye ni mchungaji, nikaona niwafuate nyinyi vijana wenzangu wenye kikundi cha maombi. Mimi hapa nilipo nina matatizo nyumbani. Baba yangu mimi aliweza kumuua mdogo wangu ili aweze kujipatia mali. Kwa hiyo na sasa hivi wameniambia sasa hizi ni zamu yangu mimi kuuawa kwenye hiyo kafara ya mzee. Na hiyo siri alijua kaka, mimi sikuijua.
I see. Pole sana.
Asante.
Unajua kijana, ni jambo jema na ni hatua nzuri ambayo umeipitia hadi kufika hapa. Unajua wazazi sasa hivi watu wengi wanafanya vitu hivyo ili watambulikane katika ulimwengu. Awe na magari, awe na majumba, amiliki pesa. Maisha kama hayo watu wanayataka sana, lakini siri ya mafanikio imejificha, na kuna watu wanatamani wawe kama mtu fulani, lakini siri ambayo iko nyuma yake hawaijui.
Kama kijana. Ni kweli.
Anakula kwa shida, analala kwa tabu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu amekuongoza wewe, umefika mahali hapa. Anakupenda Mungu, anakupenda Kristo. Yesu anakupenda. Hongera sana. Mahali hapa yuko Mungu. Tatizo nini?
Huyu hapo.
Oh.
Huyu amekuja tena. Amekuja huku.
Asante Yesu.
Hey.
Asante Yesu.
Jina
Wewe unaweza.
Amuru kila inayoinuka tunainyamazisha katika jina la Yesu Kristo.
Huyu. Toka! God in Jesus. Toka!
Tunaamuru nguvu kutoka mbinguni ikashuke na kutawala mahali ikashuke na kutawala, ikashuke na kutawala katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Hey. Moto! Toka!
Balaa zote na giza zote katika jina la Yesu Kristo.
Amepotea. Amepotea. Iko hapo.
Ondoa, tutakuombea. Mungu atakufungua. Isaya 54 na ule mstari wa 17, Biblia inasema kila silaha itengenezwayo juu yako haitafanikiwa.
Amina.
Vitisho vya adui.
Amini tu.
Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza Mungu.
Kwa damu ya Yesu naachilia moto.
Asante kwa ajili ya kijana huyu ambaye Bwana umemuona.
Kwa damu ya Yesu naachilia nguvu.
Tazama vita imeinuka juu yake, nasi tuna
Naachilia ulinzi.
Kwa nini umeenda kinyume na makubaliano yetu?
Mimi siwaamini, naliamini jina la Yesu tu.
Ndio kitu cha mwisho ambacho nilikuelekeza. Ina maana ulikuja kunijaribu, sio?
Naliamini jina la Yesu, nimesema siwaamini hata kidogo.
Ina maana hiyo ndio imekuwa jeuri yako, sio? Kumbe ni muoga kiasi hicho, na ndio maana hadi masharti yangu umeshindwa.
Isaya 54 na ule mstari wa 17, Biblia inasema kila silaha itengenezwayo juu yako haitafanikiwa.
Hii ni kiboko.
Ya wale wote ambao wanaenda kinyume na masharti, na wewe ni wa kwanza.
Ipo Yesu anaweza. Mimi najua nitashinda. Mungu aliye juu. Maana umesema vita vyetu ni vya si vya damu na nyama, bali ni katika falme za giza katika ulimwengu wa roho.
Eti Yesu.
Baba, ninaamini ya kwamba wote waliokuita Bwana wewe uliwajibu. Baba, katika hili jaribu ninaliharibu kwa jina la Yesu, jina la Yesu ambalo wewe ulikufa pale msalabani kwa ajili yetu sisi. Ninaharibu kila roho zote na maagano zote kwa jina la Yesu. Ninaharibu, ninavunja kwa jina la Yesu wa Nazareth. Yarudi kule alikotoka kwa jina la Yesu. Toka, toka ibilisi, toka waganga wa kienyeji, toka mapepo, majini, kila kitu toka, toka kwa jina la Yesu. Na imani nguvu za giza zimeshindwa.
We bro, vipi mbona nigonga?
Wewe dogo, hayakuhusu, fuata yako, umenielewa?
Bro, ila kweli wengine wanakuwaga misukule.